Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimekwambia hivi, yani kama wewe ni mpenzi wa popcorn, tafuta popcorn, kaa kwa kutulia sehemu fulani vya baridi. Ukiwa na box lako la popcorn, kaa kwa kutulia kabisa, kwa sababu mambo haya jamani ni yanafurahisha. Mambo haya jamani ni yanafurahisha. Unaona bwana. Sasa ni kwamba FAHYMA kwa upande wake na yeye bado kwa upande wake na yeye kiukweli leo ameweza kufurahia sana kuona jinsi ambavyo hawa watu wamezalilishwa. PAULA pamoja na mama yake kuona jinsi ambavyo ameweza kudhalilishwa na HARMONIZE, kwa kweli ni sherehe kwa FAHYMA. FAHYMA amefurahi mno. Mara ya kwanza nimeweza kukuletea kitu ambacho aliweza kukiandika, alisema kwamba dunia ni duara, alafu akaweka emoji ya kucheka kinyama. Kwamba bwana, nyie si mlinicheka, nyie si mlinisema sana mkanichukulia mwanaume wangu, sasa acheni na nyie kiwapate. Unaona bwana. Kwa hiyo FAHYMA kwa upande wake kiukweli ameweza kufurahia sana. Sasa FAHYMA hakutosheka na ule ujumbe wake, amekuja hapa na kuposti kijivideo hapa cha, naona huyu ni Mnigeria alikuwa akioa. Alafu huyu mwanamke alikuwa akicheza. Unasikia hiyo ngoma? Unasikia hiyo ngoma lakini ambayo FAHYMA anakula hapo? I say, I say, I say, I say. Unaisikia wewe hiyo ngoma? Unaisikia hiyo ngoma? Alafu hapo anaonekana mwanamke akiwa anakata kweli kweli. Ala bwana mashangita kororo. Noma kweli kweli. FAHYMA anacheka na kufurahi. FAHYMA anacheka na kufurahi. FAHYMA anaburudika na kufurahi. Noma kweli kweli ese. Aise, leo ni raha kweli kweli. Wanasema moja kati ya kiumbe chenye raha ni leo duniani ni FAHYMA. Yaani ni moja kati ya kiumbe chenye furaha, moja kati ya kiumbe chenye raha, moja kati ya kiumbe chenye amani, moja kati ya kiumbe chenye upendo moyoni mwake. Noma kweli kweli bwana. FAHYMA ameposti hiyo alafu anakuja na kucheka tu basi. Yakaja akasema shogare, nakuja tupike ubwabwa tucheze na kibaba. FAHYMA akaja akasema kwamba njoo shogangu na Hennessy japo mbili bwana. Huyo ni sishikiki sikamatiki, na yeye inavyoonekana ni kwamba amefurahia kweli kweli. Watu wanamwambia sishikiki hadi wewe. Yeye akaja akasema sishikiki wewe naye ungetulia tu. Sawa, umefanya sajali yako ya kalio, fanya na ya uso, maana live anakujua Bikidude mzuri tu. Naona unajichosha tu wakati we mwenyewe ejigo. Yeye akaja akasema sishikiki wewe unazo, kwamba wewe unazo bwana, mimi wowowo ninaro mbona wewe ungelikuwa nazo. Jamani. Yakaja akasema sishikiki kama mwanamke mwenye kwenye jibu la swala man, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba hakuna kipindi ambacho unatoaga sadaka nyingi kanisani kama kipindi hiki. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mbona kama wewe jamani. Wanamwambia FAHYMA kwamba hakuna kipindi ambacho mtu anatoaga sadaka nyingi kanisani kama kipindi hiki ambacho adui akapigwa na kitu kizito kichwani. Kwa hiyo FAHYMA anamuona huko kwamba ni mtu ambaye kiukweli amefurahia sana. Yakaja akasema kwamba tunao chungulia peji ya FAHYMA kila wakati, leo naomba tujuane hapa. Anasema kwamba ni kutoka kwa HARMONIZE, KAJALA Masanja, PAULA, FAHYMA, KAJALA, maana najua leo watu wote wamekuwa na jambo lao. Yakaja akasema ukitaka ukiamka unamuwaza kwamba ukilala ukiamka unamuwaza PAULA. Anasema kwamba hutokaa umsahau, maana alikugonga penye mshono kudadadadeki, huwezi msahau tena maishani mwako mote. Mwingine pia akaja akasema hii vita naona inaenda kuwa kubwa, maana tunapoelekea Marioo atajibu. Baada ya hapo Rayvanny Abichamzi, vita tatu ya dunia inakuja. Mwingine pia akaja akasema chui yuko wapi kwani? Mwingine pia akaja akasema huyu mtoto mwenzangu sina muda naye, kwa sababu kwamba ana matatizo sana huyo FAHYMA, anatafuta upepo kwa konde do. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba huyu naye yupo na konde ndo wanakunywa wote nini.
Kwamba FAHYMA yuko na Konde wanakunywa wote. Huyu akaja akasema huyu naye na mashavu yake kama puto, mfupi kama stuli. Huyu akaja akasema kwamba miguu na tembea yake umesahau, kwa sababu kwamba na sugu zake mikononi anajua kwamba anajua uchokozi, ajui kuzingatia vidole kutoa sugu. Yeye akaja akasema kwamba mwenzenu wameanza kuweka oda huko kupata dawa yao ya kurejesha heshima. Yakaja akasema huyu siku ya leo raha sana ise, mimi nakuja dukani kwa FAHYMA nao. Kwa sababu kwamba Rafu anajishtukia, anaposti, anafutafuta. Yakaja akasema kwamba anasema ye naye angetulia tu na mashavu yake kama mimba ya panya. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi ninavyompenda FAHYMA, wacha acheke tu leo, maana upande wa pili kumewaka. Kwa sababu kwamba mtu na mke mwenzie kivumbi leo. Kwa sababu kwamba yana hatujamaliza kusoma linakuja hili tena. Mwingine pia akaja akasema kwamba leo ni kivumbi kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba watu wache sisi mashangazi, ila sisi ni watulivu mno. Mwingine akaja akasema pia kwamba mtu anafurahi, mtu anayefurahi zaidi ni FAHYMA, ila kwa upande mwingine Marioo ndo anaumia zaidi moyo. Kila kukicha ni demu wake anasema vibaya. Penzi likitaka kunoga kunaingia inzi. Anasema tuliambiwa halitafika Disemba, wacha tuone. Yakaja akasema kwamba haya ndo mambo ninayoyapenda, sio tunaweka mabando tunaona Simba na Yanga tu. Huyo mwingine pia akaja akasema Rafu Rayvanny mwambie FAHYMA atulie, vitu hivi havimuhusu na PAULA hajawahi kumwongelea vibaya, akitulize mambo yasiyomhusu yanamwashia nini? Mbona ashatoka huko? Anasema PAULA it seems kwamba PAULA it seems PAULA anamuumiza kichwa sana FAHYMA, mwambie atulie, awe busy na biashara zake,